Diamond Platnumz aliweka ahadi kwamba kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi January 2024 atakuwa ni yeye tu anazungumziwa, yani ni yeye tu kwenye namba moja on trending kule YouTube. Exactly, nafikiri yeye anasimama kwenye mipango yake, ajali kama atatrend mwenyewe pale au vipi, lakini ni mwendo wa kazi tu. So yeah, ameachia ngoma mpya inaitwa Overdose. Ukisikiliza ni ngoma fulani hivi, baibuda fulani hivi tulivu, lakini ndio hivyo, huko ndani anazungumzia namna ambavyo mwanamke wake anamnyanyasa, like unajua zile unampenda mtu ambaye yeye ana mishe zake nyingine, unajua unampenda mtu afu yeye naye anampenda mwingine, mwingine naye ana mwingine, mwingine naye ana mwingine. So anajaribu kuzungumzia maumivu ya mapenzi ambayo mpenzi wake anampitisha huko ndani. Ni ngoma fulani hivi ukiisikiliza ni Diamond fulani hivi wanaenda kamwambie, you understand, na ikisema hivyo so sanka tumela tumela stampaka na kera, sio bragging. Huku ni kutubu, anatubu kwamba yo, unajua mimi nilikuwa nakupenda lakini kumbe ulikuwa umemaliza, nasubiri unichekeshe, una time na mimi. So yeah, baibuda fulani hivi muziki ukimsikiliza ni mamiziki fulani ya mboso mboso hivi, lava lava, si unajua yale mamiziki. Exactly. So Diamond Platnumz mjomba wako kutoka Kigoma, amepita na goma ile hapo linaitwa Overdose, ameliachia goma fulani hivi jipya. Ukipita kule hata masaa 24 halina, yani halijafikisha hata siku moja, ameachia jana usiku actually. So yeah, ukipata time pita kule kaisikilize, na natamani kukusikia wewe, Diamond wa mwaka huu umemchukuliaje, chukuliaje? Sasa alikaa kimya kwa muda mrefu, watu wakasema aka ka upepo kake aliko na Alikiba magoma mfululu aka kanaweza kakapita, lakini jamaa kama amekaza kwamba I can, why should I go while I can do this with you guys? So yeah, ametu overdose. Na hivi ni kuite ku overdose pia kwamba ametoa magoma mfululu na yeye baada ya kuachia kazi yake hapo akaja kushirikishwa na Jux, amekuja tena ametupa Overdose. So it's kind of cool, you know, it's kind of cool kwa sababu it's been a while since Diamond atoe makazi hivi mfululu, like tit for tat, tit for tat. So akija hivi akitupa tunaona yes, why not? Tunasikiliza. Lakini natamani ukaisikiliza alafu uje uniambie umeionaje Overdose. Ngoma fulani hivi imemfanya Diamond apoe, aelezee maumivu. Waswahili wanasema atubu kidogo. Tunamwona superstar lakini ametubu kwa mtoto mzuri kwamba you know what? Oh, umeni overdose wewe na penzi lako. Yaani mimi nilitarajia makubwa, alafu umekuja kunipa kwa uchache, alafu unasepa. Why? Why this now? So yeah, natamani wache comment yako hapo about the song hapo chini, drop your comment kwa sababu it's better this way, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera Ibraah the icon. Bye bye.